Taasisi hii ya Nilinde Community Organization kwa kifupi inaitwa NCO. Inapatikana mjini Mpanda, katika wilaya ya Mpanda mjini, katika mkoa huu wa Katavi. Taasisi hii inashughulika na mambo kadhaa kwenye jamii. Jinsi gani waandishi wa habari mlivyo na nguvu na mnaweza mkapaza sauti kwa jamii kujua nini mkoa wa Katavi, jinsi gani ulivyoathirika na janga la ndoa na mimba za utotoni na unyanyasaji wa kijinsia. 2017, 2018 na 2019 kwa ripoti ya MTAKUWA, mkoa wa Katavi ndio unaongoza kitaifa kwa asilimia 45 ya mimba na ndoa za utotoni. Taasisi ya Nilinde Community Organization inashughulika na mambo yafuatayo. Kwanza, kutetea, kupaza sauti na kuongeza uelewa katika jamii dhidi ya athari za ndoa na mimba za utotoni. Kutoa elimu juu ya afya ya uzazi, I mean kwa kina mama wajawazito na kina mama waliojifungua. Kukuza usawa wa kijinsia na mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia. Kuwalinda na kuwawezesha wanawake na wasichana wadogo kwa kuzingatia haki zao ili kufikia malengo yao kiuchumi na kijamii. Kutekeleza mpango lishe kwa kutoa elimu juu ya lishe bora kwa jamii ili kuboresha, kuongeza ufaulu wa kitaaluma kwa wanafunzi wote mashuleni. Kuwezesha watoto wa kike mashuleni kushiriki katika masuala ya michezo, maigizo na ubunifu mbalimbali. Mkakati huo tunao. Kwanza, kutoa elimu vijijini. Kila mwananchi aelewe nini swala la unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo tutatoa elimu vijijini. Baada tu ya kampeni kumalizika, tutaanza kutembea vijijini na kuwaeleza wananchi, wana vijiji, kwamba ni jinsi gani mtu anavyoweza kunyanyaswa kijinsia. Kunyanyaswa kijinsia sio kupigwa tu, hata kunyimwa haki zako za msingi ni unyanyasaji wa kijinsia. Kushirikiana na viongozi wa vijiji, maafisa watendaji wa vijiji, ili kupata taarifa na kushughulikia kwa haraka tatizo hili. Pia mkakati, baada ya kupata taarifa hizo, tunazipeleka kwenye dawati la jinsia na kupata maelekezo zaidi na swala hili kufika kwenye vyombo vya sheria.